Msinichinje, mnisamehe, nipe nafasi nyingine. Msinichinje, msinichinje, mnisamehe.
Unanielewa? Hautokufa kwa maumivu, taratibu. Sawa eh? Sikiliza. Panatakiwa pawe pasafi hapa, sawa?
Hiyo lina shida mkuu.
Kwa sababu kuna mambo mengine yanafuata. Sawa sawa. Dakika 15.
Be,
Naomba unisikilize. Huyu Kisu na ndugu yake, naomba zoezi lao lifuate kwa haraka sana, kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Sawa? Sina muda wa kupoteza. Kwa hiyo huyo mtu wako unamfuatilia, mfuatilie, hakikisha unapata majibu leo, kisha tufanye hiyo kazi.
sawa, nimekuelewa. Hili jambo leo litafika mwisho.
Sikia dogo, kuna watu wanafuata hii mboga, kwa naomba wakute katika hali ya usalama, sawa?
Aha. Basi usio na shaka, nitaweka sawa kila kitu.
Nisikilize wewe mwanamke. Hakuna mtu ambaye anaweza akamtupa ndugu yake kirahisi. Wala usifikiri unaweza kunidanganya. Tena niko radhi nikutafute kokote utakapokuwa, na si kwa sababu ya nauli ambayo nimemtumia wewe ukachukua, bali itakuwa kwa sababu ya mdogo wangu, kwa sababu hajanipigia simu, na simu ya mwisho kutumika mdogo wangu ilikuwa ni simu yako wewe. Kwa hiyo hapo pesa sio muhimu sana, muhimu usalama wa mdogo wangu. Tafadhali naomba umtafute mdogo wangu, naomba nipate majibu ya mdogo wangu, niongee naye kwenye simu yako kama nilivyoongea naye kwenye simu yako. Kama nisipoongea naye kwenye simu yako, nisikilize, hatutakuja kuelewana. Oho, oho, oho. Oya, kula hela mdogo wangu awepo, nataka kusikia sauti yake.
Nani huyo?
Ni yule mwanamke ambaye Kisu alitumia simu yake kunipigia.
Anasemaje?
Anasema kwamba Kisu hajamkuta.
Kisu yupo vipi?
Yaani nimetuma pesa na amesema pesa ameipata, anakwenda kutoa. Cha ajabu ananiambia tikarudi pale alipomwacha Kisu hayupo. Inawezekanaje? Anataka kunitapeli mimi? Bora nitapeli mimi, asitapeli maisha mdogo wangu. Kwa sababu simu ya mwisho naongea na mdogo wangu ili ya kuniomba hela ile, alikuwa na hatata. Nisaidie, nisaidie. Yaani maneno ya kuniumiza kidogo. Kwa mimi nikaona nitoe akiba yangu.
Aha. Huo ni utapeli huo. Huyo mama ni tapeli Hebugwa. Yaani anachotaka kukifanya hapo, akutapeli pesa. Kwa nini achukue pesa alafu aende aseme hajamkuta Kisu?
Sasa bora angekuwa na pesa na Kisu au akakawa na Kisu, pesa kala.
Huyu mama anataka kucheza na sisi. Hivi anatujua vizuri, hivi ananijua hivi? Yaani kuna kitu hapa nataka kukiona hapa. Yeye anataka kukutapeli wewe. Sasa nishakwambia hivi Hebugwa, hatapeliwi mtu. Mtu hatapeliwi. Mimi nakwambia ukweli. Apatikane Kisu na pesa ipatikane. Hamna kuacha kitu.
Kiukweli Maswaga, bora nitapeli pesa, si nitapeli mdogo wangu. Unajua nishaanza kusikia tumbo langu lina joto.
Ametapeli sehemu ambayo haitapeliwi.
Nishaanza kuhisi kitu kibaya kwa mdogo wangu. Tumbo langu lina joto. Unajua mimi naweza nikaua dunia nzima kwa ajili ya ndugu yangu. Oh, kwa ajili ya ndugu yangu niko lazi kuua dunia nzima. Huo ukweli.
Hata mimi.
Siwezi kukubali hata mimi ndio itokee kwa ndugu yangu, na hata hili lililotokea kwa ajili ya Kisu, niko tayari mwenyewe kuteketeza dunia nzima. Sawa? Ili mradi mdogo wetu tumkute katika hali ya usalama na apatikane.
Rafiki, najua hii kazi hufanyi kwa kupenda. Najua hii sio ridhaa yako. Moyo wako hukutumi kufanya hii kazi. Najua ni mtu mwema sana.
Kweli eh?
Najua kwa sababu sura yako tu inazungumza kwamba wewe ni mwema. Mimi naomba nifungue kamba.
Kweli mimi ni mwema. Sijapanga kufanya hii kazi.
Unajua kule kijijini kwetu, yaani sisi hapa tuna majumba, tuna mashamba kibao. Yaani kiufupi sisi ni watu wenye vitu. Umesikia rafiki? Kwa hiyo ukisaidia hapa, yaani ukinifungua, hivyo vitu vyote sisi tunakupa.
Yaani hao mashamba hayo na nyumba mimi ninazo. Yaani ungetafuta labda ili tu nikufungulie kitu ambacho mimi sina.
Basi mimi nitakupa kitu kingine. Sasa nikupe nini sasa? Yale hapo nashindwa nikuambie kwamba nitakupa nini kwa sababu vitu tulivyokuwa navyo ndio unavyo. Basi nitakupa pesa, tutakupa pesa sasa.
Sisi pesa tunazo. Au labda hii tu nikufungulie. Unaona juu demu wangu. Uwe demu wangu nikupakue vya kutosha.
Kuja huku nilikuja kwa address maalum. Nimeona bora nikwambie. Kuna kazi nimeifuata na alonipa direction yuko Arusha na anakaribia kuja Dar es Salaam. Ila kwa jambo la mdogo wangu kama linanivuruga ubongo kidogo.
Hebugwa, kwenye suala la kumtafuta Kisu, nadhani nimekuahidi tutashirikiana wote kwa pamoja, kwa sababu ndugu yako ni ndugu yangu. Sio, umenielewa? Lakini kwa hiyo hatuwezi kutupana kwenye jambo kama hilo. Na kuhusu swala la kumsubiri huyo mtu ambaye amekuita kwa ajili ya kazi, utaendelea kuwepo hapa. Mke wangu, mbona hivyo?
Nimekumisi mume wangu. Naona maongezi hayaishi tu, yanazidi kwa marefu.
Mke wangu, ungenisubiri chumbani, namaliza kuongea na ndugu yangu na kuja.
Mimi nimeshindwa kuvumilia. Nimekumisi sana.
Mke wangu, hebu basi, kuna wakati mwingine unajaribu kuangalia mazingira yaliyopo.
Sasa mazingira ya nini? Chumbani kwetu na hapa pia kwetu.
Ni kweli.
Kama unaona kazi kuinuka basi nipe tu hata hapa hapa mume wangu.
Wewe. Pizo, sikiliza. Ni ndugu yangu lakini muone.
Brother, kwa tulivyoishi na tulivyofundishwa na familia zetu, sijaamini hichi kinachotokea mbele yangu. Umeshindwa kuinua sauti kwa mkeo, au mkeo ndo anasimamia kila kitu, anakulisha labda, kwa sababu niliposikia wanawake wa mjini wakikufanyia kila kitu unakuwa huna voice chumbani. Kwa hiyo ni imani ambayo huna voice. Yaani kweli hichi ndo kitu ambacho mkeo anastahili kufanya in front of my eyes. Bro, kama mlikuwa mnitaki, si ungeongea na mimi man to man kwamba hichi kitu acha wewe kuwepo hapa tukihitaji. Nilikwambia mimi ni mkazi hapa, simekuwa mimi napita.
Hebugwa, hebu naomba usichukulie chochote kile ambacho nakiona hapa. Na mimi sijapenda iwe hivyo.
Kwanza mume wangu.
Huyu anaingilia maisha yetu kama nani? Yeye anamhusu nini?
Brother, maisha yetu ya nyuma, nilipokuwa na girlfriend ya kizingua ulikuwa unaweza kumpiga mpaka makofi.
Ni kweli.
Hii inamaanisha kwamba naweza kukutandika makofi mbele ya mumeo kwa kuwa unaingilia maongezi ya men to men. Kuwa na haya mwanamke. Hatupo katika dunia hiyo ambayo wewe unaitaka. Yaani unamfanya mwanaume wako mimi ni mdharau. Haumheshimishi. Yaani unavyonionyesha hapa kwamba huyu mwanaume ni kopo ambalo halina chochote ndani. Unalipelekesha unavyotaka wewe. Ndio maana hawezi kuongea kama hichi kitu hakiko sawa. Wewe ni mwanamke wa namna gani usiona hata haya? Ulionyimwa haya, mwanamke alionyimwa haya, huyo sio binadamu. Wewe ni dhaifu, dhaifu.
Hili swala ni dhambi. Halitakiwi hata kidogo. Hata wanyama hawafanyi hilo kitu. Mungu kaleta manabii na manabii kwa ajili ya kukemea hiko kitu. Alafu unataka ukifanye rafiki, sio kitu kizuri, eh? Usifanye hivyo rafiki. Hem, kuwa mstaarabu basi. Nakumbuka kakaangu alikuwa anazungumzia sana kuhusu kumwogopa Mungu. Sasa kwa nini umuogope Mungu?
Sasa kumbe ni kaka yako. Hujaongea wewe hapa.
Sasa leo nasema nini? Tumuogope Mungu. Nyinyi mbona mnafanya vitu vya ajabu nyinyi? Hamuone kama mnatenda dhambi? Eh? Mungu kakemea na mara kukemea. Eh?
Unajua kuongea?
Hivyo vitu havitakiwi, ni dhambi.
Unamjua Firauni hata kihistori? Yule mwamba yule alijiita Mungu, akafanya matendo yanayotisha na kuishangaza dunia. Mpaka leo historia yake imebakia. Na watu walipomfuata kumwambia kuna Mungu, akaambia hapana, Mungu ni mimi, niiteni mimi Mungu. Na kuna sisi tumeamua kufuata njia hiyo.
Rafiki, acha kukufuru, usikufuru kiasi hiko. Eh? Yaani wewe hapo huwezi kufanana na Mungu hata kidogo. Mungu atabaki kwa Mungu tu na wewe utabaki kwa wewe. Usikufuru kiasi hiko rafiki.
Wewe nikufungulie,
Wewe nifungulie, lakini usikufuru kiasi hiko.
niite mimi Mungu.
Rafiki, usitende dhambi kiasi hiko. Acha kukufuru rafiki yangu. Kwa nini? Wewe unajua yani kutokana na jinsi ambavyo unakufuru Mungu atakuchoma moto mkubwa sana, hapo hata kuonea huruma. Na Mungu yani watu kama nyinyi hawezi kuonea huruma hata kidogo. Tafadhali usisubutu kukubali nafsi yako ingie kwenye moto wa jehanamu. Yaani usikubali wale wakuendeshe. Wewe ni mtu mwema.
Nakuuliza, unamjua Mungu wewe? Mimi muda huu ndio nina mamlaka. Nikitaka ufe, nikitaka ubaki. Mungu unamjua? Ubaki. Unamjua Mungu wewe? Mungu unamjua? Mungu unamjua? Nyoosha miguu. Mungu unamjua? Mungu unamjua? Oya. Wewe, je, Mungu ana rangi gani? Mwembamba, mnene, kibonge au ana rangi ya blue? Wewe.
Kwa hiyo umeona hii ndio busara ya kufanya, si ndio?
Kwani cha ajabu kipi nilichokifanya?
Wewe huoni kitu cha ajabu, sio?
Kitu cha ajabu mtu kwenda kwa mumewe? Kitu cha ajabu kuelezea hisia mtu kwa mumewe? Sioni ajabu hapo.
Na nilikuwa kwenye mazingira gani?
Haijalishi. Kwani mimi ni awala yako? Si ni mkeo wa ndoa?
Wewe. Ina maana huoni kama nina mtu hapa, si ndio? Huoni kama nilikuwa na ndugu yangu hapa nazungumza naye?
Huyo mtu kwani ni mtoto mdogo? Hafahamu kama mimi ni mkeo? Eh?
Kwa hiyo
Kwa hiyo mke anapohitaji muda wote lazima ahudumiwe.
okay, sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo faragha hakuna, si ndio? Nikunyanyue hapa sasa hivi, nikupeleke nje, tuwe kama kuku, si ndio? Tuwe kama kuku basi twende nje. Wewe si unaona hakuna mambo ya faragha? Na unaona wote ni watu wazima, wanajua kila kitu.
Hebu nyamaza, usimpandishie sauti. Kwani hapa ni nje? Eh?
Nisikilize, nisikilize.
Hapa ni nje?
Umenivua nguo mbele ya rafiki yangu na mbele ya ndugu yangu, na ni kitu ambacho sikipendi. Naomba unisikilize. Wewe ni mke wangu, sijakataa, na ni haki yako wewe kuomba unachotaka, lakini sio kwa mazingira haya. Unanielewa? Katika siku ambayo umenifanyia kitu kibaya na umenikwaza ni leo.
Haijalishi. Na wala sijali chochote. Tuna muda gani? Tuna muda gani mimi na wewe?
Hata ingekuwa siku 360, hata ingekuwaje, lakini sio kwa namna hiyo ambayo umeifanya.
Huu ni mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu sasa sijapata haki yangu. Unataka nikamwambie nani? Eh? Nimfuate nani nimwambie?
Inaweza ikawa haki ni ya kwako, lakini unaangaliwa ni jinsi gani umekuja kulomba, kuleta ombi lako kwa ajili ya hiyo haki yako. Okay, kwa hiyo unataka kuniambiaje?
Nina mashaka na ulijali wako.
Haki ya Mungu. Hivi mwanamke, wewe kitu gani wewe mwanamke? Ulijali wangu mimi ni mara ya kwanza, si ndio? Ni mara ya kwanza nakuuliza.
Nina wasiwasi na wewe. Haiwezekani mwanaume ulale na mwanamke kitanda kimoja ndani ya muda wote huo na usisikie chochote. Wewe sio mzima. Nina mashaka na wewe.
Okay. Okay. Unajua ni ngumu sana kutambua. Ni ngumu sana kutambua. Ni ngumu sana kutambua. Ila mimi Maswaga, sio kila siku ulijali wangu ni uonyeshe kwenye kitanda. Sawa. Ila unataka kuendelea kuona ulijali wangu, sio?
Ndio ninachokitaka iko. Wewe unafikiri nimefuata nini mimi hapa?
Jana haina shida. Jiandae usiku wa leo. Utauona ulijali wangu.
Naona hukunitafuta kunipa sifa ya kazi yangu.
Siku zote mtu anayefanya vizuri haombi kusifiwa. Vipi, unataka nikusifie?
Mgonjwa yuko ndani, alifika jana usiku.
Najua.
Tututu. Nilikuwa najaribu kuipima imani yako. Wewe swala kuliwa liko pale pale. Tulia wewe. Unajua wewe ni kijana mpole, msarabu, mtanashati, alafu unavutia.
Kaka Maswaga, nisaidie mimi kaka Maswaga. Wewe ni rafiki mzuri kaka Maswaga. Tulikuwa wote nyumbani. Tafadhali kaka Maswaga, usiache mimi naangamia.
Basi, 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 basi. Hebu tulia basi. Nimeshakwambia ukiwa humu sitaki kelele. Unanielewa?
Nakuomba sana kaka Maswaga.
Vipi? Ulikuwa unazitafuta password?
Anakaza kaza. Kajua kuficha.
Utazipata tu. Kisu, unataka nikusaidie? Mimi niko tayari kukusaidia.
Kweli kaka Maswaga utanisaidia.
Ila na wewe inabidi ufanye kitu. Nataka tumpigie simu kaka yako na namba ngeni, na nataka uzungumze naye ukiwa na furaha, bila kuonyesha masikitiko yoyote wala kilio chako unachokionyesha hapa, na umwambie upo kijijini na mpenzi wako na mnaishi kwa furaha. Maana kaka yako huko ameshaanza kucharuka, anakutafuta kila kona. So unamkenulia nani meno? Funga meno yako.
Mbavu nini wewe? Uongee kwa kufuata ninachokwambia, kwamba ulimdanganya tu akutumie nauli, kwamba hukuwa na shida yoyote, ulikuwa unampima imani yake. Unanielewa? Unanielewa? Na hiyo ndo njia ya kumsaidia kaka yako aendelee kuishi. Wewe uko hapa kwa ajili ya viungo vyako kutibu mtu. Kwa hiyo msije mkafa wote, muokoe kaka yako. Je, unafanya au tuanze na kaka yako?